Shughuli ya usafirishaji mafuta kutoka Turkana hadi Mombasa inatarajiwa kurejelewa kufuatia mkutano wa viongozi wa eneo hilo la Turkana. Shughuli za usafiri wa mafuta zimesitishwa kwa zaidi ya siku 45 baada ya wakazi kulalamikia masuala kadhaa wanayotaka yaangaziwe. Na kama anavyotuarifu Emmanuel Cheboit, hatua hiyo imesababisha kampuni ya Tullow hasara ya mamilioni ya pesa.
Kwa serikali yangu ya Jubilee itawaleta pamoja, ni kutuleta pamoja ama ni kutuara?
Hii lazima itoke hapa bana.
No.
We reiterate our commitment to socio-economic development for the county of Turkana and Kenya at large. And this project could catapult Kenya into a regional leader within East Africa and indeed the rest of the world.
As you know, we have already established a grievances mechanism so that in the future, if there are problems, we discuss them and resolve them before they escalate.